Ili kwamba tupate kukua mahali hapa kwa ajili ya neno letu ambalo tunaendelea na kusikia katika siku ya leo. Wandugu wapenzi, tunawakaribisha tena, karibuni nyinyi ambao mko mnatupata katika kipindi chetu cha neno la Mungu. Nilitaka niwaambia kwamba tena tayari tuko katika mic zetu ama katika televisheni zetu ili kwamba tuwaletee tena ujumbe wa Kristo kwa ajili ya neno lake. Acha mbele ya kuanza neno la Mungu tujiweke katika vitanga vya mikono yake Yesu Kristo ili kwamba tupate kusikiana kulingana na vile Yesu ametupatia neema kwa siku ya leo, ili kwamba tuzidi kuongea kuhusu mambo yake na kuhusu neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova Mungu ambao una uwezo na mamlaka kwa ajili ya mchana hii ambao ulitumalizishia na kutufikisha katika jioni hii. Acha Bwana tukusifu na tukuinue kwa ajili ya upendo wako ambao umetupenda ya upekee sisi ambao tumefika katika mwaka hii ya Christmas. Asante kwa ajili ya yote umetenda kwetu. Linda kila familia zote na kila wandugu wote ambao wanasikiliza neno lako katika televisheni zetu hizi ama katika mitandao zetu. Asante Yesu Kristo kwa sababu naamini utatenda. Amen. Wandugu wapenzi, acha tuingie tena katika neno letu la siku la leo ili kwamba tupate kusikia nini ambacho Mungu anataka tusikie kwa siku ya leo. Kuna katika kitabu chetu cha Luka Mtakatifu mstari wake wa 19 inaendelea na kusema ya kwamba katika siku zile ambazo Yesu alikuwa akipita katika nchi katika Yeriko, alipoanza kutembea huko kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa akiitwa Kipofu Bartimeo. Na huyu kipofu Bartimeo alikuwa muda wa miaka mingi alikuwa haonake, hata mvua ikinyesha alikuwa akilowania hapo. Ni kama siku hizi unakutana mtu anaweza akazaliwe ni kilema, na katika kuzaliwa kwake kilema hajawahi kutembea, labda akitoka nyumbani inabidi apelekwe na mtu ili kwamba aende mahali pale anapoenda. Na huyu kipofu Bartimeo kazi yake ilikuwa kukaa katika barabara na kuomba kila mtu ambaye anapita. Na kazi yake ilikuwa ni kuomba, lakini hakuona mtu yoyote kwa macho mwenye anaomba. Na ingalawa alikuwa akiomba hivyo, kulikuwa na watu wengi walikuwa wakimdhihaki, wenye wanataka walikuwa wakimpatia mawe, wengine wanampatia labda mbegu za avocatie na vitu kama na aina vile vyote. Na katika kuomba kwake alikuwa na koti ambayo alikuwa akivaa, hiyo koti ndio alikuwa akiweka amo vitu ambavyo alikuwa akiomba katika njia. Lakini kulikuwa na siku moja Yesu alikuwa akitembea, alikuwa akitoka akienda Yeriko, kutoka Yerusalemu hadi kwenda Yeriko. Na hapo Yesu alipopita akasikia kelele ya watu, ya umati wa watu ambao walikuwa wakimfuata Yesu wakipiga kelele. Maana mahali pote Yesu alipokuwa akipita kulikuwa na umati ulikuwa ukimfuata. Na katika umati ule ambao ulikuwa ukimfuata, wengi walimfuata kwa nia nzuri na wengine walimfuata kwa nia mbaya, na wengine walimfuata ili kwamba waone miujiza ambayo Yesu anayoyatenda, na wengine walimfuata ili kwamba awaponye shida zao na magonjwa zao. Na katika hayo yote, huyu ndugu naye alikuwa akiketi katika njia akisikiliza ama akiomba. Na katika kuomba kwake, lakini neema ilipomfikilia Yesu akapita mahali pale alipokuwa akiketi. Wakati ameketi hapo, akasikia kelele kubwa sana ya watu. Akasimamisha watu akawauliza, kuna nini ambayo, kuna kitu gani ambayo Iko hapa, inakuja hapa? Hii ni kelele ya nini ambayo nimesikia ikipita hapa? Wakamwambia ya kwamba Yesu Mwanazareti ndiyo amepita hapa. Aliposikia hayo, ni kwa sababu alikuwa akijua, akisikia habari kama kuna mtu ambaye atakayekuja kwa ajili ya kuokoa taifa na kwa ajili ya kuokoa dunia mzima.
Low power, please charge it.
Aliposikia kama wanamwambia Yesu mwana Nazareti ndiyo amepita hapa, naye akapiga kelele akawaambia kwamba e Yesu mwana wa Daudi, na mimi unirehemu. Yesu alipokuwa amevuka ngambo kidogo kuachana naye mahali pale alipokuwa iko, akaendelea na kupiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na katika kelele yale watu wakamzuia, hawakutaka Yesu asikilize sauti yake. Na katika kumzuia hakuchoka, aliendelea na kupiga kelele na kusema, Yesu mwana wa Daudi, na mimi niko hapa Bwana, unirehemu. Na katika mambo kama na hayo, Yesu aliposikia kelele na zidi, akasema, Yesu akauliza, kuna nini hapo kinaendeka huko?
Low power, please charge it.
Watu wakamwelezea, Bwana, hapo kuna kipofu ambaye haoni, macho yake nafungana, na ndiye yeye ambaye iko na kupigia kelele hivyo Bwana. Lakini cha kushangaza, hawa watu ambayo walimkatalia kama asipige kelele, asisumbue Yesu, na ndio wenye Yesu aliambia ya kwamba enendeni mkamulete. Hao watu walipoenda kwenye Yesu iko, kwenye kipofu Bartimeo iko, wakamuleta. Lakini sikiliza neno ambayo walisema wakati wanataka kumleta. Wakamwambia, jipe moyo, Bwana anakuhitaji. Nataka nikwambie ya kwamba katika shida ambazo uko nazo, labda haujamulilia Yesu, labda hujamuita Yesu ili kwamba shida zako zionekane zimepona. Labda hujaambia Yesu kama uko na shida, ndio kwa maana haujafanyikiwa. Labda hujamulilia Yesu ili kwamba atumanishane kitu kwenye huko, aseme ya kwamba jipe moyo, Bwana anakuita. Hawa ndugu ambao walikuwa wakimfungia huyu mtu asiende kwenye Yesu iko, ama asimsikilize Yesu, ama Yesu asimuponye shida yake, na wao ndio Yesu aliambia ya kwamba enenda mkamlete. Nao walipoenda kwenye iko akamwambia jipe moyo, Bwana anakuita, anakuhitaji.
Low power, please charge it.
Na hapo hapo, kwa sababu alikuwa na mizigo zake ambazo zilikuwa zikimsumbua, ni hivi vitu ambavyo vilikuwa katika mikono yake ndio ambavyo vilikuwa vikimsumbua. Lakini alipoenda kwenye Yesu iko, aliacha mizigo zote, akaacha koti ambayo ilikuwa mo pesa, ilikuwa mo mawe, ilikuwa mo mbegu za vokatie, ilikuwa mo kila kitu na kila uchafu ya aina yoyote. Yaani mizigo alipokuwa nayo ilikuwa mizigo yenye haiwezi msaidia chochote. Na katika mizigo ile alipoitwa na Yesu, aliondoa kwanza mizigo akatua. Alipotua mizigo ndipo akaenda kwenye Yesu iko, akawa mwepesi wa kutembea. Nao watu walipomwendea, walipompeleka, nao walipoenda pamoja, na kwa sababu wao walikuwa wakimzuia asipige kelele ili kwamba Yesu asimsikie kama yuko pale. Labda na wewe kuna watu ambao wanakufunga ili kwamba usipigie Yesu kelele akusaidie katika mambo yako.